Andika na wewe, angalia Danieli 2:22 baada ya kukaribisha wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli 2:22. Kuna mambo ya siri ambayo hatutayaweza kupambana nayo kama hatutaomba, kama hatutasali. Na hata mwaka huu ndani ya kanisa hili lazima tutakuwa tuna maombi ya kufunga wiki nzima. Haleluya. Jumatatu mpaka Jumapili. Tutayatangaza. Tutafanyaje? Tutayatangaza. Msingi wa 2026. Ndio maana nimesema ni muhimu pokelea mwaka madhabahuni. Na pambana ikiwezekana au iwezekane, pambana upokee mwaka, tafuta na sadaka yako. Mwambie Bwana 2026 siingii bure, naingia na sadaka yangu, naweka madhabahuni. Bwana Yesu, hii sadaka tafuta bahasha huko kwako mwenyewe, wala mimi sitakupa bahasha. Baba, ninaweka sadaka yangu hii madhabahuni. Ninaweka sadaka yangu hii madhabahuni. Milango yangu ya uchumi 2026. Milango yangu ya uchumi 2026. Baba tunaifungua. Baba yaani wewe unajitabiria, maana nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Haleluya. Akamwambia unaonaje? Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Wangapi wamepata Danieli 2:22? Danieli 2:22. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli 2:22, wangapi wamepata? Unaweza
Danieli 2:22.
ndio.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake.
Yeye huyafunua mambo ya fumbo, na mambo ya fumbo ndio yanayotesa watu. Mambo ya siri ndio yanayoharibu watu. Akasema na adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake, na adui za mtu ni watu wa nyumbani. Je, kama hauna maombi utajua nani ni adui yangu? Utajua huyu ni rafiki yangu? Na adui za mtu. Muulize mwenzako, mwambie ni rafiki yangu. Mwangalie vizuri, mwambie ni rafiki yangu. Adui za mtu, na watu wanateswa na mambo ya siri, na ndio maana 2026 njoo mkesha nikupe siri ya 2026. Piga Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. 2026 imekaaje? Usiende tu mate mpaka huku. Utalala mwaka mzima. Mama mmoja sio akaniambiaje? Mtumishi, leo nilishindwa tu kuja, nimesema tu nipumzike mtumishi, nikawa nimepitiwa. Sasa mtu kama huyo my friend hapo, hata nimwombee na mikono nimwekee na mguu. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe inabidi upambane. Haleluya. Ufanyaje? Umwambie Bwana 2026 hakuna ibada nitakosa, labda hiyo kwa bahati. Jumanne lazima nikanyage, Ijumaa lazima niishe, Jumapili lazima niishe, Jumamosi lazima nikanyage. Mungu anataka nia. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Anataka nia yako. Ndio maana nimesema njoo pokea mwaka madhabahuni. Haleluya. Wangapi watapokea mwaka madhabahuni? Watapokea mwaka madhabahuni. Washuhudie, waambie leo tunaenda kupokea mwaka kwa mkesha mkubwa, na Mungu ni mwaminifu, atafanya kwa ajili ya maisha yako. Ninaomba niweze kusikia sauti za wageni wanaotembelea madhabahu hii ya Nuru Duniani. Nilisikia kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Hudhuria. Unajua ibada ya Jumapili, usikubali kuwa Mkristo kwa Jumapili kwa Jumapili, utakauka. Daudi alisema nalifurahia wanaponiambia twende. Siri ya madhabahu pia naye ni kuhudhuria kila wakati. Hata kama mwenyewe ni shahidi, mwanafunzi anayeenda siku za testi tu mtihani au siku za mtihani haezi faulu kama anayeenda kila siku, sababu kuna masomo ya kuandika, kuna kuona, kuna wanaita theory, kuna theory, si kuna nini, kuna kuandika, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe ni mhudhuriaji, unafundishwa neno, alafu mwenyewe unakuwa unasoma Biblia, alafu wewe mwenyewe, alafu pia mnakuwa mnapambana haswa kutafuta content za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, ili usikaukiwe. Haleluya. Amina. Kitabu kile cha Ayubu nilikuwa nasoma wiki hii. Ayubu nilikuwa natafakari sana, ila nimependa tu kile kitabu Ayubu sura 42 mwisho kabisa pale. Nimesoma nilikuwa natafakari kwa habari ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Habari ya nini?
Habari ya mwisho, chochote kizuri au kibaya kinategemeana na mwisho wake. Umekaaje mpaka mwisho? Nilipoanza kulima nategemea mwisho wake nivune. Nilipoanza jambo hili nilitegemea matokeo yake yawe hivi. Ayubu wakati anaanza mwanzo, njia alizopitishwa, lakini mimi nikafurahia sura 42 pale mwisho. Basi Bwana akaubariki huo mwisho. Kwa nini na leo kanisa nawaambia nini? Nawafundisha kwa kubali ya mwisho. Mungu huwa haangalii mtu kuanza. Mungu huwa anaangalia mtu anamaliza vipi. Mwanafunzi apewi cheti mwanzoni, mwanafunzi anapewa cheti mwishoni. Haleluya. Hivi akisoma kuanzia form 1 mpaka form 4, akaondoka mwezi wa 8 anapewa cheti. Mpaka dakika ya mwisho. Hebu Mungu akupe kuwa na mwisho mzuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninaomba mwisho wangu uwe mzuri, mwisho wa maombi, mwisho wa neno lako, mwisho wowote wa kwangu. Kama nimeanza kujenga nimalize, kama nimeanza chochote nimalize. Kuna watu hawana roho ya kumaliza, wao wanaanzaga tu. Haleluya. Wanaanzaga. Nimeanza mtumishi na mwanaume, nimekaa naye, kaza naye mtoto, tena tukaachana. Mtumishi akaja Muhindi Mchina, nikaanza anza naye, kaona nipe matumizi, tukaachana. Haleluya. Una roho ya kuanza, lakini roho ya kumaliza hauna. Pengine tumepishana kidogo ndani kwamba yeye ni Mchina, anakusemesha kocho kocho, wewe huwezi kujibu, mnaachana. Sasa jamani, my friend, mwambie mwenzako kuwa na mwisho mzuri. Ni biashara umeanza, hauoni wateja au umeona paeleweki, unaacha. Ni roho ya kushambulia hatima, maana hatima yako au baraka zako ziko mwishoni. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe njoo leo na kuombea hapa, hata usipopona mimi najua bado Mungu yupo. Kuna sometime utakuja hapa nikuombea usipone kwanza. Kwa nini? Mungu anaangalia moyo. Sema moyo. Sema moyo wako. Na kuna sometime ili uamini, unaweza tu ukaingia hapa hivi pap ukapona. Ametaka umwamini kwamba yupo. Haleluya. Nimemsikia yule bibi alisema alikuja hapa akajikuta mwepesi, akawa anarukaruka hivi na nini, akatoka na shukrani ya mifungo. Kwa nini? Mungu amemuonyesha kwamba nipo, na amehangaika, amelipa nini kule mamilioni. Akaja hapa akakunywa bure, kuonyesha kwamba nimeleta madhabahu mkono, sio kwa makosa, ni kwa ajili yako. Pigeni Bwana makofi zaidi. Wewe usiangalie umeanzaje, wewe angalia je mwisho wako, angalia je ibada yangu ikoje. Watu wana roho ya kuanza, hawana kumaliza. Na mimi nataka na kanisa ambalo wana muendelezo wa jambo, ndipo tutakapoona matokeo. Wewe leo mtoto ameanza chekechea, ameanza kufundishwa A E I O U, 1 2 3 4 5, anapotea, anasema nimeshajua tayari. Huyo atakuwa tayari kule kwenye maisha yake yuko sawa. Tunawapata watu mtaani wanavuta bangi, wengine ufunzo wamelogwa na nini, lakini kuna watu hawajakaa kutulia. Kwa kuna siri hata wewe kama mama. Mimi napenda watu wa Jumapili hivi na wapenda kwa sababu gani? Hawa ndio wameamua kukaa na mtume. Hebu pigeni Bwana makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi zaidi. Na wapenda hawa kwa sababu hawa ndo, yani hawa wameamua kwamba so hatutafuti maombi sisi, tunamtafuta Mungu. Nyinyi ndo mtafundishwa, mtajua kwamba tunaendaje. Hauendi niombe, hauendi niombe. Hapana. Ndio maana tuko hapa kwambia mama omba. Mama hujui 2026 wamejipangaje, wametamka nini, wamechukua picha yako wakaenda makaburini saa 8 za usiku wakalilia pale, wakatoa na kafara, wakaapa kwamba hakuna hataona huyu, hataona mwaka, hataona mwaka, hataona 20. I say my friend, watu wanafanya mambo ya siri, sio yajua. Dada mmoja kwenye harusi yake pewa zawadi, wanacheza wanacheza wanacheza, amebeba blanketi yake, amebeba blanketi yake. Yule mama akaenda akamgusa tumbo kisaileza. Mpaka leo hajapata mtoto. Nenda alimu, nenda kila mahali. Hajapata nini? Mtoto. Wao kumbe katika kuchezea watu wanacheza pale. Wao wanafiwa wanacheza, wanaona wanapokea mabirika, zawadi zao, kumbe watu wanachezea na kesho yako. Sema Bwana Yesu, yoyote yule, oh kwa hasira, sema Bwana Yesu, yoyote anayecheza na maisha yangu awake moto Ni mwaka wangu wa kubarikiwa, ni mwaka wangu wa kuona nyota yangu, wa kutembea mbele yangu, ni mwaka wangu wa kuishi vizuri. Kuna watu wanaishi kama wako msibani siku zao zote, hawana amani, hawana furaha, wamebaki kusema bora ya jana. Kwa nini? Hatima zao zimekamatwa. Ayubu 42. Ayubu 42. Nasema kwa mstari wa pili tu, alafu nitakwambia tuende mstari wa 10 pale.
Ayubu 42 mstari wa pili.
Ndio. Ehe.
Nayajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Ehe. Najua baada ya kupitishwa, nilikuwa nasoma nikaangalia, wameenda kutoa, wameenda kula mahali kwa kaka yao mkubwa, upepo ukaja ukaanguka nyumba, wakafa watu wote. Akaja mtu akatoa taarifa, wameenda mahali wanachunga, wakasema moto umekuja ukawala mifugo, mara sijui Washeba wakaja wakachukua mifugo. Ayubu 42:2 akasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kufanyaje? Kuzuilika. Wewe leo hapa ukikaa pengine umeombewa, unaona sieleweki, sio nini, unaona kwamba sijui kumekaaje, unaanza kuchoka mapema. Kwa sababu gani? Ndani yako hayuko Mungu, mjui. Ayubu ambao angelalamika, ambapo angelaani, ambapo angesema Mungu gani huyu? Mpaka mama akamwambia Ayubu, kufuru Mungu ufe. Nini unateseka hivi baba, unajikwangua na vigae majipu? Huyu ni Mungu gani huyu jamani? Ayubu, kufuru Mungu ufe. Kuna mahali unapita magumu, unapitia mateso, lakini utukufu uko mwisho. Pigeni Bwana makofi na vigelegele. Haijalishi leo hauna kazi, haukai kwenye nyumba nzuri, hauna mavazi mazuri, unapita wanakucheka, wanakuangalia kwamba viatu imekaa shoti kulia. Wewe endelea mbele na Mungu. Mungu anajua. Haleluya. Anafanyaje? Inawezekana asubuhi umekuja hapa chai hujanywa, hamna sukari, hamna sijui gesi imeisha, umekosa elfu 20 ukasema acha niende madhabahuni. Huyu Mungu wa hii madhabahu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema akupe kwa jina la Yesu Kristo. Najua nakurudisha tena pale. Nafikiri 2:22. Ayubu 2, sorry, Ayubu 1:22. Tusomeni wote. Nataka tu nionani pale tutarudi pale kwenye 42 kuanzia mstari wa 10. Yaani hizi ni tabia ambazo nakupa ambazo Ayubu amepitia kwenye magumu, lakini bado aliendelea kumtegemea Kristo. Karibu mtumishi. Ayubu 1:22.
Ayubu 1:22. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya upumbavu wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Katika magumu hayo yote. Bwana, nimetoa sadaka sana sipati, siku hizi sitoi. My friend, wako Ayubu mke alikufa, no, watoto walikufa, mali ziliteketea, lakini hakuna upumbavu aliouwaza kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe Mungu anapenda watu wavumilivu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni mvumilivu. Mkazie macho, mwambie ni mvumilivu. Mwambie endelea mbele, endelea kuomba, endelea kuhudhuria. Mwambie Bwana, hii hali ya utasa kwenye maisha yangu, biashara yangu kuanguka, najua mwisho wangu utakuwa bora tu. Huwezi kuwa na matumaini kama huna madhabahu inayokuombea. Haleluya. Ukiwa ni mtu wa madhabahuni, ukiwa ni mtu wa ibada, usiache. Wakati Zekaria anaendelea kufukiza uvumba madhabahuni, hana mtoto, anachekwa pengine hata na waumini kwamba huyu mbona hana mtoto, lakini yeye aliendelea kufukiza uvumba akiwa madhabahuni ya Elizabeth mke wake. Malaika akaja akamwambia, Zekaria, kilio chako kimefikia mwisho, utazaa mtoto. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akambariki mwisho wake. Na wewe Mungu akubariki mwisho wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, mwisho wangu uwe mwema. Mwisho wangu uwe mwema. Mwisho wangu uwe mwema. Usikate tamaa. Akawaambia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, maana wanamlilia, wanamnung'unikia Musa, Musa, si bora ungetuacha kule tuende kula manyama kule kwa Farao. Musa akamwambia, hebu waambie watu waendelee wapi? Maana mbele ndio kuna utukufu. Mbele kuna nini? Mbele ndo baraka zipo, mbele ndo ushindi upo, mbele ndo kila kitu kipo. Na ndio maana akasema Ayubu hakumuwazia Mungu kwa upumbavu.
Wale wasoma message wako, leta simu yako nione, leta simu yako, leta simu yako. Haleluya. Leta nini? Hii simu yako mbona imeingia message? Mama, ni message ya kampuni ya simu. Ah, leta nihakikishe. Usimwazie kwa nini? Wewe mwazie upande wa Mungu. Mwambie Bwana Yesu, linda hii nyumba. Si anajua atakulinda. Utalindaje mamangu? Wewe utalinda mtu mzima, utamlindaje? Sema Bwana Yesu, ile roho iliyokuwepo juu ya Ayubu, ile roho ya uvumilivu, sema nachungamanisha, sema nachungamanisha, sema nachungamanisha na hiyo roho ya Ayubu, hiyo roho ya Ayubu. Hebu omba kwa bidii, hebu omba kwa bidii, mwambie Baba, hiyo roho ya Ayubu, hiyo roho ya uvumilivu inainyonya, inainyonya Baba, inainyonya Baba, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, hata biashara yangu, hata kazi yangu leo pengine nimekula pengine ugali dagaa, nitamani nyama nimekosa. Baba, ninaomba unisaidie, maana umesema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? E Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Baba, nisaidie na mimi nile vizuri, na mimi ninywe vizuri. Anajua, anajua, anasema kama ninyi mnajua kuwapa nyie, tena akasema ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema. Je, Baba hata acha kuwapa wale wamuombao? Tena akasema Roho Mtakatifu. Haleluya. Anajua, anajua. Mtoto akilia anataka chips anapewa. Nataka ishi anapewa. Kwa nini? Unampenda. Je, hataacha kuwapa Roho Mtakatifu wale wamuombao? Wewe ishi uko kwenye nini? Sema kuomba. Sema kuomba. Sema kuomba. Karibu mtumishi. 42 mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10.
Ayubu 42 mstari wa 10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu akampa kuliko hayo alikuwa nayo wapi? Kwanza. Are you understand? Akampa. Nimewaambia kuna upako wa Alfa na Omega, kuna upako wa mwanzo na wa mwisho. Na ubarikiwe, maana leo Disemba, Jumapili ya pili, Jumapili ya mwisho mwezi wa 12 umeweza kuja. Hebu mpigie Bwana makofi zaidi. Na ndio maana anasema na mkesha, msikubali kulala. Kama hata nakumbuka miaka zamani, mtoto mama ukifika mahali labda unakuwa mvurugo huko nyumbani, haoni aibu, akachukua mtoto wake anakuja anamleta kanisani kwenye mtu, anamfunika pale. Sasa anamfuata anamwangalia tu, nini shida mama? Hey, moja mbili tatu, huyu baba haonekani, nini simekwaje? Anapambana na mambo mpaka mambo yanakuwa hivi. Pigeni Bwana makofi na vigelegele. Lakini amepambana, ameomba kwa bidii, akasema kwa huo mwisho Bwana akambariki kuliko hapo mwanzo. Nimewaambia utukufu haupo kwenye kuanza, utukufu uko mwisho. Uko wapi? Mwisho. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Uteka. Kumbe kuna watu wanatembea kwenye uteka. Yaani kwa sababu hana watoto, mali yake yote imeliwa na moto, ameibiwa, kwa hata watu wakawa wanamcheka, wanamwangalia kama ilivyokuwa maisha yako mengine, wanakuangalia unaishije, wanakuangalia unakaaje. Akasema Bwana akaugeuza. Hebu Bwana aenda akaugeuze maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, maisha yangu ya aibu, maisha yangu ya aibu, nageuka, nageuka, yageuke Bwana, yageuke Bwana, yageuke Bwana, yageuke Bwana. Maisha ya kuombaomba yageuke Bwana, maisha ya kuombaomba. Hebu omba mama, maisha ya kuombaomba, kuomba chakula, kuomba chumvi, kuomba mavazi. Baba, kwa jina la Yesu, ulivyombadilisha Ayubu, na mimi Bwana ninaomba unibadilishe, ninaomba unibadilishe, ninaomba unibadilishe. Oh, uteka wangu badilisha Bwana, waliokuwa wananicheka, waliokuwa wananicheka, waliokuwa wananitema mate, Baba ninaomba wakanimezee mate kwa jina la Yesu. Wakafanyaje? Sema wakanimezee mate. Ukiwa umependeza vizuri, kwani unafikiri nani apende kitu kizuri? Lakini unapambana na maombi na kazi yako. Haleluya. Kazi ya mikono yako, unaambia Bwana Yesu fanya njia. Na Mungu ni mwaminifu wa kuacha. Karibu.
Mstari wa 11.
Ndio.
Ndipo akamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote walijuana nao hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuza Kumtunza moyo katika habari za uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Umeona? Baada ya kupitishwa mateso ndo akapewa sasa Ayubu kipande cha fedha, pete ya dhahabu, pete ya nini, lakini alipewa mwanzo au mwisho? Hebu niangalieni, mbona kama leo mmechoka mjalala nyumbani? Hebu niambie. Eti alipewa mwanzo au mwisho? Kipande cha fedha na mambo ya dhahabu alipewa mwanzo na mwishoni? Niliwaambia mwishoni utukufu upo. Pigieni Bwana makofi zaidi.
Utukufu wako uko mwisho, sio mwanzo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuendelea kuomba, wa kuendelea kusali, wa kuendelea kuimba. Mwambie Bwana, nataka mwisho wangu uwe mzuri.
Na ukitaka kujua mtu mwenye roho ibada, waga asimamishwe na mazingira ya hali ya hewa au chochote. Kwa hiyo mimi mpaka hapa pia naweza kupongeza, kupigia makofi kwamba una roho ya nini? Ya ibada. Mbona watu kwenye ajira watu wanaenda wameshikia gauni huku juu kwenye mvua, wanaenda wanakwepa maji, lakini mtu wafike wapi? Kazini. Huku mvua mtumishi, lakini kama kuna sherehe saa 8 utamkuta. Kuweni serious na mambo ya Mungu. Haleluya. Na mkiwa serious na Mungu naye atawapa mambo yake. Amesema na wapenda wale wanifanyaje? Wanipendao. Na wale wanitafuta kwa bidii. Bidii ni mtu anafanya namna yoyote. Mtu naye anatoa sadaka zake. Anakaa anaimba, anafanya usafi, bidii, anasaidia mjane, anamuona yatima anamsaidia, anaona hivi anafanya hivi. Yaani ina maana anafanya kwa nini? Bidii. Na hamna mtu ambaye anamshukia mtu alifanya bidii. Ndio maana yule mama akasema haijalishi pengine ni watu wamekaa vipi, lakini leo lazima nishike pindo la vazi la Yesu. Haleluya. Hebu inua imani yako juu. Sema Bwana Yesu,
imani yangu iliyokufa inaifufua kwa damu ya Yesu Kristo. Wakamletea.
Warudishie tena 11.
Someni wote 11.
Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana nao hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake.
Ndio.
Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Kila mmoja. Niliwaambia mafanikio au chochote kile kiko mwishoni. Na ndio maana Disemba kama hii mwishoni, leo ni tarehe 28, watu wanapambana kuharibu maisha upande wa giza. Wanapambana juu chini, maana wanajua saizi kila mtu
anaangalia gauni, anaangalia kiatu, anaangalia moiso, anaangalia nywele nzuri. Mambo ya maombi kanisa, hiyo ni Januari, hiyo mambo ya Januari tumeshaomba sana. Haleluya. Mzimu wanafanya good. Unapita tu kule mara toyo. Iko hospitalini mtumishi nimelazwa. Sema nitakamatana na Kristo maisha yangu yote. Kwa sauti, sema nitakamatana na Kristo maisha yangu yote. Na wapenda wale wanipendao. Hata wewe unayehudhuria madhabahuni nakupenda. Haleluya. Wewe ambao huonekani wakati uko mara potea, baada ya wiki tatu ndo unakuja. Wewe unayehudhuria madhabahuni, hata mkuu wa nchi anawapenda wanaolipa kodi. Hata ule mlipa kodi siku amepepesuka, pengine mambo hayakaa vizuri, anazungumza kwamba huyo anaongea na kamishna mkuu wa TRA hapa Arusha. Bwana fulani mwacheni, leo ameshindwa tu kwa sababu moja mbili, anaeleweka. Lakini kuna mtu kama akaombe, jamani naombeni, nipeni miezi, apewi.
Nipe kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote, siku zote. Hebu jiombee siku zote, hebu jiombee mwisho mzuri. Mwambie Bwana, nipe kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote, nyumbani mwa Bwana siku zote, nyumbani mwa Bwana, sio siku moja, ni siku zote. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, Baba, mimi na roho ya kuomba siku zote, mimi na roho ya kuimba siku zote, mimi na roho ya kuomboleza siku zote, mimi na roho ya kufunga siku zote. Kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi zaidi.
Pigie Bwana makofi ya upako.
Haleluya.
Siku zote unapambana naye, unakamatana naye. Wakati una raha unaomba, wakati hauna raha unaomba, wakati unakula unaomba, wakati hauna unaomba. Anawapenda wale wampendao. Bwana Yesu apewe sifa.
12 anasemaje mtumishi? 13.
12. Basi Hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 18,000 na ngamia 6 na njozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Turudie tena 12. Basi
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake.
hivyo
Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na njozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000.
Akaubarikia huo mwisho. Amesema mwisho au mwanzo? Maana waambia kuna raha kukaa mpaka mwisho, kuna raha ya kuomba mpaka mwisho, kuna raha ya kuendelea mpaka mwisho. Usikubali ukatorokea njiani. Na Ibilisi leo akijua kwamba huyu mtu anaenda kubarikiwa leo si Disemba, mwezi wa pili pengine au wa tatu, anampa roho hapa katikati. Ng'ang'ana, Bwana Yesu apewe sifa. Nini? Ng'ang'ana. Akaubarikiwa huo mwisho. Huo mwisho sio mwanzo. Nitakurudisha mimi mwenyewe. 12. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo, zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jonzi za ng'ombe 1,000 na punda 1,000. Sema Bwana Yesu nibariki. Sema nibariki Bwana Yesu. Inaomba unibariki. Kama umembariki Ayubu, hebu omba kwa dakika moja kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo laana inayotembea na wewe, laana ya kutokuwa na chochote, kwa damu ya mwana kondoo, mwambie Bwana, inajiungamanisha na hiyo roho, na hiyo roho, na hiyo roho, na hiyo roho ya Ayubu, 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 ikae juu yangu, hiyo roho ya baraka ikae juu yangu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Akaubarikia huo mwisho. Muulize mwenzako unafuga nini? Mwangalie usoni vizuri. Unafuga nini? Anasema anafuga nini? Zaidi ya paka. Na ni paka tu mtumishi, au hata paka sina, nyau. Nyau. Sasa kwa mama mchawi huyu. Unafuga nini? Nyau. Unafuga nyau. Mpaka mtu bwana kitu naye amecheka. Unafuga nini mpendwa? Wangapi wanafuga kuku? Jamani. Ambao hawafugi chochote. Wako tu idle. Hebu nyosha mkono, bora lieni. Hebu turudieni tena 12, usikie jamaa anasemaje hapa. Anasema basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000. 10 na ngapi? 14,000 na ngamia 6,000 na jozi ya ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Punda. Ona punda mmoja. Una hata mbalelo. Una hata chochote unafuga. Haleluya. Iko mbuzi. Mwingine iko nini? Aisha wapendwa, jifunzeni kufuga hata kuku. Kwa basi unapata kuku ya mtoto, hii kuku ni ya Juma, unachinja. Kuna watu wana roho ya kufilisi. Yaani ni kuchinja. Kuchinja. Hii hapa kafuga hapana, inachinjwa. Sema Bwana Yesu, roho ya ufugaji, hebu nakuachia. Mwambie Bwana, ile roho iliyomo tu Ayubu, Baba ninaiomba, Baba ninaiomba, Baba ninaiomba, ile roho ya Ayubu, ile roho ya ufugaji, ikae juu yangu, ikae juu yangu, inaomba akili, hebu omba ufahamu wako, mwambie Bwana, ile roho ya Ayubu, ile roho ya ufugaji, inaomba wazo, inaomba wazo, inunue shamba kwa ajili ya ufugaji, inunue mahali kwa ajili ya ufugaji, inaomba Baba. Baba, ondoa ukame, ondoa utupu, ondoa ukame Bwana, ondoa utupu Bwana, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Hauna chochote zaidi ya paka, paka hauna. Sasa unaishije duniani my friend? Wangapi wanataka waanze kufuga? Ni roho ikimuondoa hujajua kwamba wanasumbuaga bana. Hawa wanasumbuaga bana. Wewe unataka ukae tu, weke miguu juu ya meza. Kwani kuku, mimi nishashuhudia mama mmoja ana chumba kimoja anafuga kuku.
Kuku ikifika jioni anawasukumia wapi? Anawasukumia wapi? Niangalieni, mnategea kwenye makanga. Anawatumia wapi? Ufunguni. Bwana watu walikuwa wanakaa na makondoo na nini na utajiri wake. Na wewe ununua hata wewe nakupa katafuta vile vikuku pale Daramani, una vile vifaranga pale wanauza 2000 mbili. Chukua 10,000 ni wangapi hao? Watano. Unawapa dozi, unawapa nini, unaweka tu akae hapo. Mimi kuna siku nitakuja hapo nitasema mtumishi, jamani Mungu akubariki sana baba. Nitakuletea jogoo wawili kwa ajili ya supu. Mtumishi hivi ninakukumia ninawauza. Lakini ni mtu aliochukua nini? Hatua. Azawe kama unataka kifaranga my friend. Mimi hata nimekushinda. Hata kama ilikuwa isitaki nikaziombea. Baba anapasua. Pasua. Pasua mpaka ikaanza kutaga. Unafuga kila kitu. Mtu anakuja nyumbani hadi uko peke yako, huna hata maua nje. Bwana Yesu apewe sifa. Unapambana unaambia Bwana Yesu, hebu nipe na mimi. Unajua hata mtu akija akikuta hata kuna hichi. Mungu naye anajisikia vizuri. Sema Bwana Yesu, ninaomba upako wa kufuga. Kuna roho ya kuwa na maji, roho ya kuwa na mali. Kuna mtu mama anakuambia anakamata kuku anaenda anauza, analipia mtoto ada pengine ile wanaita ile remedial classes elfu ngapi? 20 ile ya kula sijui na nini shuleni. Mama anachukua kuku anauza, anaenda anafanyaje? Analipia ile kitu shuleni. Ndio yani inakusaidia. Labda pengine kule pengine hivi hichi ana ameenda amelipa au pengine si nilikuwa amelipa. Yeye peke yake nini? Kauza kuku. Sasa una hata kuku. Zaidi tu mwanaume akija kwa anafikiria nitaingiaje. Sema Bwana Yesu, naomba nguvu ya kufuga. Upako uliokuwa juu ya Ayubu ukae juu yangu. 13 akasema.
13. Tena alikuwa na wanaume 7 na mabinti 3. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo hawakuwepo wanawake walio wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi katikati ya ndugu zao wana waume. Kisha miaka
Hapo hapo inatosha. Anasema 15. Tusome yote 15. 1 2 3. Nafundisha kwa habari ya mwisho. Mwisho. Sizungumzii mwanzo. Unaanza ukaanza mwisho, mwanzo mtu akawa na deki choo, mwisho wa siku ukamkuta amekaa pale juu ofisini. Nazungumzia kwa habari ya uvumilivu. Wakristo wengi hawana uvumilivu. Ndio maana nakukumbusha kwa habari za Ayubu, angalia njia alizopita, angalia mahali amepita, angalia mwisho wake unaandikwa hapa. 15. Acha, nakuacha. Natafuta sana harusi yangu, natafuta sana harusi yangu mahali ilipo. Nianze kupanga nguo zangu, naenda kwa mamangu, naenda kwetu. Sasa una uvumilivu. Ila tuzungumzie roho wanaume wakae nazo. Haleluya. Mtu amekaa amedumu, amekuwa bora. Hata kwenye kanisa kama leo ukinikuta miaka 10 nimekaa. Utanikuta nimekaa hivi hivi. Utanikuta niko tofauti. Lazima Mungu anabariki mtu anayedumu kwenye jambo fulani. Haleluya. Unaombewa, unaomba, unahudhuria ibadani, unakuwa ni mtoaji wa sadaka zako, unakuwa sio mshauri mwovu. Leo tunaenda kanisani, hapana. Unaamka zako unaoga, bana nimetuma message 2 3, bana unaenda oh sijui leo mvua wewe mawingu sijui nini, basi ubarikiwe sana mtumishi. Mungu anataka watu kama hao. Haleluya. Ndio wanakuwa bora, wanakuwa watu wazuri. Lakini ukiangalia mwovu, jamani twendeni. Wewe leo saa 6 kuna mchezo fulani, sinema zetu inaanza sijui kitu gani. Anakaa anapoteza muujiza wake. Vipi? Nilikuwa naenda kabisa nimeshaoga. Nikaja kwa mama nikaja kukaa hapa. Shida nini? Ameniambia saa 7 kuna mchezo mtamu sana unaanza. Sema hiyo roho.
Naishambulia, sema ninaishambulia hiyo roho ya kuwa ibada ndani yangu, sema naishambulia, sema naishambulia, sema ee Bwana Yesu, bariki mwisho wangu, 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 bariki ibada zangu, bariki matoleo yangu, bariki maombi yangu, bariki Bwana, nipe roho ya uvumilivu, nipe roho ya kuvumilia, nipe roho ya kuvumilia, nipe roho ya kuvumilia kwa jina la Yesu.
Uvumilivu. Hata kazini unakaa, mtu anakaa miaka 15, 20, kuanzia leo utakuwa makamu meneja.
Muulize baba, umekuwa meneja umekaa miaka mingapi kwenye ofisi? Atakupa historia. Hata yule baba alishakuwa meneja baba. Mzee wangu. Nasema ulishapitia nafasi ya meneja. Ulikaa muda gani mpaka ukapandishwa nafasi hiyo?
Muda kama miaka 15.
Umesikia miaka mingapi? Hebu njoo kama hiki mdomoni. Wewe ndio tunahubiri wote bana. Wewe si mhubiri. Au jua ni mhubiri kama mimi? Mpaka umepandishwa umekaa miaka mingapi?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilishafanya kazi kule BOT nikakaa miaka 15 ndio nikapata umeneja.
Miaka mingapi?
15.
Miaka
15.
Pigieni Bwana makofi zaidi. Pigieni Bwana makofi ya upako. Haupandishi nafasi kirahisi.
Umenielewa? Ndio maana nimesema nawafundisha kwa habari ya mwisho. Nawafundisha kwa habari ya mwisho kwamba Ayubu alibarikiwa mwishoni, mwanzoni alipitia magumu, mwanzoni watoto walikufa, mali ziliteketea, lakini Bwana akabarikia mwisho wake. Nilisema mwanafunzi apewe cheti mwanzoni, ndoa tu unapewa cheti kwa pambana nayo huko mwenyewe utajua nayo, lakini vitu vya msingi huko mbeleni, vyeti ni mwisho kule my friend. Na ukicheza tu kubakiza mwezi mmoja haupewi cheti. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 15 akapewa meneja, 15. Angalia unakaa mahali unasoma la maana unakaa hivi. Hivi hapa kumekaaje? Kumbe hata mimi nahudumu hivi kuomba, nahudumu kukaa, nahudumu kumwambia Bwana Yesu, niinue Bwana, niinue Elishadai, niinue Elishadai. Ninaomba msaada wako. Bila wewe mimi siwezi. Ninaomba unisaidie. Anaangalia baraka nia yake ni nini. Haleluya. Anajua. Anajua baraka nia yake ni nini. Na ndivyo ilivyo. Hata na Mungu anajua nia yako. Huyu mama anataka mwakani aanze kuchimba msingi wa nyumba yake. Anajua. Mwakani anataka amalize nyumba yake aingie. Anajua. Lakini pia naye anataka ibada ndani yako. Anataka nini? Ibada. Anataka ibada ndani yako. Anataka ibada. Huyu mtu anataka fedha, biashara anataka kuianzisha. Anajua. Je, nitambarikije wakati bado hajashikamana na mambo yangu? Ndio maana Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema. Mema kumbe yanakuja baada ya kumjua nani?
Pigie Bwana makofi zaidi. Tumalizie mstari wa mwisho tukiwa kwenye maombi. Kisha
Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 40. Kisha baada ya mambo haya Ayubu akaishi miaka 140. Naye akawaona wanawe wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana na mwenye kujawa na siku.
Ayubu akafa mzee sana mwenye kujawa na nini? Lakini akaona wana wa wanawe na vizazi vyote ni ngapi?
Vinne. Hiyo upako kae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima nione wajukuu wangu. Sema lazima nione wajukuu wangu. Sema lazima nione wajukuu wangu.
Sasa unaona vijana mhubiri kifo akiangalia wanapambana, wakati wao umelala chali wao wanapambana kwamba huyu anahubiri hivi, kijana amefariki mdogo tu, mpaka mimi mwenyewe kidogo machozi nitoke. Wanapambana. Ndio maana nimesema mama au baba unaokaa, pambana na ibada zako. Jumanne unajua watumishi wako hapa njoo, Ijumaa watumishi wako hapa njoo, Jumamosi kuna maombi na ushauri hapa njoo. Tukiwa na bidii na mambo ya kimungu, Mungu lazima afungue malango yetu.
Simama juu kwa miguu yako.